Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia, asanteni sana guys for being supportive, being I don't know how to say it, but you guys have been there to support us. Tunashukuru sana, tunasema ni asante sana. So guys, today I'm in area ya kina Ezekiel. Nimepata simu ya huyu mzee akaniambia there is something ya maana sana anafaa kuniita and I know ni nini ananiitia. Guys, it's just after nani amekuja ame come through Mr. Amadi akasema venye ako and nimepata hii call. I don't know how, I don't know what is going on, but ukiniangalia hapa kwa set niko peke yangu. Nimefika wa kwanza, sija like nimeamua kufanya introduction kabla hajafika, so let's wait to hear ni nini kinakula kingine, but according to the phone yenye nilichukua ama nilipigiwa, vitu ni moto guys, but shukran sana, keep on subscribing, we're in this together, one Kenya, yes. One love itakuja time yake guys, eh? Yeah. Let's wait for him. Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tusemanga shukran kabla.
We bro, we, si uniambie ni kitu gani ulikuwa umeniitia hapa? Mimi hizo vitu zako sisikii ni nini unaongea? Eh? Una shida gani? Eh? Eh? Wapi hii kijana?
Si wewe ndo umeniita, si wewe ndo umeniita, kwani mimi ndo nimekuita hapa, eh?
Unajua huyo kijana amenikula akili sana. Ni sawa, huyo kijana ako wapi? Huyo kijana ako wapi?
Sasa nyinyi vurugu yako na nani na Amadi mnaniingizia nini hapa?
Huyo kijana bana, nimesikia amesumbua askari wangu, anagonga geti, anakuja anataka ingie kuniona. Mimi alikuwa na appointment kwangu.
Sasa mimi nitajua.
No. Mimi siwezi fanya vitu kama hiyo. Hiyo mambo ya utoto mimi siwezi nikafanya kabisa. Mimi ninataka huyo kijana.
Na sasa unaenda wapi?
Wewe unataka tuongee na wewe nini? Kama hakuna huyo kijana tuongee na wewe nini?
Sasa ndio nakuuliza.
Mimi nilikuwa nataka kujua shida ya huyo kijana ni gani.
Na sasa okay, na umeipata?
Nini?
Na umeipata?
Nimepata nini?
Hiyo shida umeipata?
Sasa wapi huyo kijana? Mimi nitaongea na yeye nini?
Si ndio nakuuliza hiyo shida umeipata? Okay, wewe ulikuwa unanitia nini basi?
Mimi nimesikia mtu amekuja kusumbua kwangu kutoka asubuhi. Napigiwa simu, niko kazini mwangu, mimi nafanya vitu zangu na huyo kijana anakuja kusumbua huko. Mimi ninataka kumuona yuko wapi?
Sasa mimi
Mimi vitu kama hiyo mimi siwezi.
Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel.
Mimi wachana hiyo.
Okay.
Ni nini?
Wewe umeniwestia time ya kuja.
Wewe una shida gani?
Okay, umeniwestia time ya kuja huku bure.
Sasa wewe unataka mimi siku ako wapi?
Wewe unataka nani? Unataka Amadi? Kwani mimi namweka kwa mfuko?
Eh?
Si mimi namweka kwa mfuko. Si wewe
Mimi nimesikia amekuja hapa kusumbua, anagonga gonga huko kwangu.
Ezekiel.
Yeye anagonga kama nani?
Wewe umejua ameumia.
Eh?
Wewe umejua ameumia. Ja ja ja.
Kumia hii hainihusu. Mimi nilikuambia tu hivi. Huyo kijana nitamfunza adabu.
So wewe ndo umemuumiza.
Mimi sikiza nikwambie, asikimbizane na mimi. Mimi ni mtu nagusanga mbali sana na hakuna kitu yeye atanifanya.
Sasa wewe ndo umemuumiza.
Ndiyo kitu, hakuna kitu yeyote atanifanya mimi.
Okay, acha nikuulize Ezekiel. Wewe ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka kuongea na yeye? Reason ya kuniita hapa. Ulikuwa unataka nini?
Sikia nikwambie.
Eh.
Huyo kijana ndio ninamtaka tu hapa. Nikimpata ndiye aniambie shida yake ni nini.
Na sasa saa hizi unaenda umempata? Saa hizi unaenda umempata?
Bro, sasa hapa nakaa.
Okay, hata kama ni kumpata, kuna kitu mmoja naweza kwambia.
Eh?
Kulingana na vile niliona Amadi jana, haezi fika hapa. Ameumia, ni mgonjwa na amepiga.
Na kama hawezi fika hapa, amepata nguvu acha ya kuja kwangu kupisha pisha hapa.
Sasa si ndio unaniambia hiyo, mimi ningejulia wapi? Eh? Hiyo mimi ningejulia wapi shule?
Hiyo
Si tukae chini tuongee hiyo maneno uniambie.
no. Una namba yake?
Nini?
Una namba yake ya simu?
Si namba yake ni na sasa namba yake niko nayo.
Unaweza muita? Unaweza muita?
Alafu so unaenda ukienda ndo
Unaweza muita? Unajua mimi niko na mawazo mingi sana kwa akili yangu. Sasa nikianza kufuatana na kitu inakaa hivyo, eti ndio inaniwestia wakati inakuja kwangu huko. Hiyo kijana anatafuta nini? Na ile kitu anatafuta atapata. Na bado wacha vile wewe unasema ameumia.
Kwani
Na mimi ninakwambia, mimi anijui, mimi nakwambia anijui.
sasa nikuulize, wewe ndio umemtumania watu wamuumize? Si ni mimi nakuuliza, wewe ndio umetumia watu wamuumize?
Bro, wacha nikwambie.
Eh.
Mimi mahali imefika, sitaki mchezo. Ile mambo yangu yale yamenipata mimi, yamenitosha. Nikipata hiyo kijana sasa hata ndiye amekuwa Saiti hata ya Rosi ndiye amekuwa saiti ya Daniela. Sasa yeye ndio, kwani yeye si bibi yangu? Ananifuatafuata nini? Yeye si bibi yangu.
Sasa mimi
Na wacha nikwambie, asichukue madhambi ya watu, aumie bure. Yeye ajui story yangu na Rosi imetokea wapi, ajui story yangu na Daniela imetokea wapi. Sasa yeye akichingiza atapatikana yeye yuko katikati na ataumia.
sasa hisi ndo maana umemuumiza ama ameumizwa na nani? Ah, okay, Ezekiel. Unajua tunafanya kitu ya utoto. Si twende tukae chini kama ni kuongea, tuongee.
Tutaongea nini?
Okay, wewe uniambie reason ya kuniitia na kama okay.
Mimi ninaenda zangu bana. Mimi nitashinda hapa mambo ya upusi. Huyu kijana naona ananikula akili sana, na mimi ninachoka na mambo yake kabisa. Eh? Juzi amenitusi kwa simu, amenitusi matusi. Wewe ulimwambia hiyo matusi ananitusi ni mbaya? Eh?
Sasa si nyinyi mlikuwa mnabishana?
Na wacha nikwambie, na usiniambie kuumia kwake.
Mlikuwa mnabishana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Mtu anafuna alichopanda. Ila alipanda ndiye amefuna.
Unamaanisha nini kusema?
Umesikia?
Unamaanisha nini?
Si alipanda ubaya na amepata ubaya. Sasa mimi unataka nikwambie nini tena?
Okay, unasema amekuwa kwako kwa gate leo. Amekuwa leo.
Amekuja hapo bana, anasumbuana na Socha tu hapo, anaongea mambo mingi tu hapo, analazimisha ingie ndani kwa boma, anataka kuongea na mimi, na Socha anamwambia mimi ziko, na ana insist yeye anataka kuingia. Kwani alikuwa anataka kuingia? Yeye ni bibi yangu? Yeah? Yeye si bibi yangu.
Na si ungempigia simu muulize, mbona mimi ukanipigia simu mimi hukumpigia yeye?
Nani?
Mbona umenipigia mimi hukumpigia yeye?
Sasa bro, wacha nikwambie.
Si ndio nauliza reason ya kunipigia mimi na ukose kumpigia yeye ni gani? Hauna namba yake?
Sasa wewe unataka tufanye aje?
Si ndio nakuuliza?
Maoni yako unataka aje?
Hauna namba yake wewe?
Eh?
Hauna namba yake ya kumpigia wewe? Eh, wacha kunipigia mimi. Okay, mimi uko ugomvi yenu mimi na wewe inaingilia wapi?
Mimi niko na kila kitu yake.
Eh.
Na asijaribu kuingia laini. Mimi namfuata tu.
So saa hizi reason ya wewe kukuja pale si
Mimi sikiza nikwambie. Mimi ninaanza mtoa mpaka mahali penye analala.
ndio maana nimeomba zile viti tukae chini tuongee hiyo maneno.
Unaona? Wewe unajua mimi nitoa namba yake wapi?
Unaona? Mimi sijui sasa.
Wewe huwezi ukajua. Wewe huwezi ukajua. Mimi mahali ninauza ni mahali mbali sana.
Chunga chunga Ezekiel usi.
Na mimi ninamonitor tena, hata namonitor na marafiki wake.
Unajua sasa ameumia.
Sikiza, mimi marafiki wake wale anatembea hivi nao ndio wanakuja kwangu. Na yeye hawezi nikosa hata siku moja.
Ezekiel, unajua unaongea mbaya.
Na mimi natumia hao marafiki wake. Huyo kijana wacha nikwambie, nikiamua kumtesa, nitamtesa mpaka ashangae. Wacha hivyo sasa vile wananiambia najua ameumia. Hiyo ni kidogo. Kwani atanifanya nini?
Sasa
Mimi atanipeleka wapi?
Ezekiel unajua hiyo ni kama niko threaten mtu. Unaona?
Sasa sikiza.
Na ameumia already.
Unajua alikuwa ananitusi?
Yeah.
Alikuwa anajua hiyo ni idea.
Sasa unajua kuna tofauti ya kutusi na kuumiza mtu.
Basi hata hiyo ni mbaya. Kunitusi kwa simu. Kunitusi kwa simu mimi. Na mimi ni kama babake. Ndio. Yeye hata kama ako na mambo yake. Hajawahi sikia mimi nikishika simu hivi nikianza kumwambia wewe ni mjinga wewe. Yeye huyo kijana ndiye alianza kunitusi.
Na kama uko na namba yake, si umpigie saa hizi. Kama venye unasema tuko na namba yake.
Bana, mimi hata sisikii kukaa hapa. Maana nina vitu zangu mingi sana za kufanya.
Si turudi tu tukae pale tuongee kama ni kuongea. Kama watu wazima bwana, tuache kusimama hivi Ezekiel. Hasira ni za nini? Tafadhali turudi tuongee. Instead. Sawa.
Bana, huyo kijana mimi nasikia ni kama amenichosa akili. Umesikia? Huyo kijana nasikia ni kama amenichosa akili yangu kabisa. Hata sitaki kumsikia kabisa.
Sasa unajua sasa hivi venye unaongea hivyo, kijana wenyewe ameumia na ni mgonjwa for real. Hadi mimi nashangaa ukiniambia ati amekuwa kwa akitembea kwa nini kwa gate yenu. Mimi nilimwacha akiwa kwa kitanda, kama ako na kidonda kubwa hapa hivi.
Mimi kama anakuja tutaweza rudi huko nikae. Lakini siwezi enda kukaa huko mimi nangojea kitu kingine hata haifai.
Si turudi basi tu.
Hata hawezi chukua simu yangu.
Anajua namba ni yako.
Sio? Wewe kijana, habari yako?
Salama.
Mbona nimesikia umeshinda kwangu ukigonga gonga kwa geti? Iko shida gani mimi na wewe?
Naongea na nani?
Mr. Ezekiel.
Wewe Ezekiel unanipigia ni kwa shida gani?
Nakuuliza nini umeshinda kwangu ukigonga gonga geti?
Eh.
Ulikuwa unataka kuja kufanya nini?
Nilikuwa nataka tupatane na wewe, nilikuwa nataka tukutane na wewe. Ulikujificha wapi?
Sasa wewe unataka mimi nishinde kwa nyumba kwa sababu nisifanye kazi ingine, eti sasa wewe unakuja na kungoja wewe?
Na bado nakuja, lazima nikukute. Nilisema nitakutrace kila mahali penye unaenda. Bado nakukucha, nitarudi kwa hiyo gate yako bado.
Eti wewe
Nitarudi.
kijana, ni nini nakuita?
Ni hasira zangu, unaweza nifanyia nini chenye ulinifanyia Ezekiel? Mbona tuma vijana wakuje kuniattack mimi?
Eti
Si ungekuja mwenyewe uniattack kama ulikuwa na shida na mimi. Si ungekuja unipige mimi mwenyewe? Unanitumia vijana, vijana wa nini? Wewe kuja tupigane na mimi na wewe. Mimi si ndio tunang'ang'ania bibi si wawili.
sasa ulikuwa umekuja kwangu tupigane na wewe?
Si ndio? Mimi nilikuwa
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi.
nini?
Basi niko kuja. Kuja usunguke hapa nyuma kwangu kwa uwanja ukuje tuongee na wewe.
So nadhani nitakuogopa. Unadhani sitakuja, sio?
Wewe kuja.
Unadhani sitakuja.
Hapo hapo penye umekuja, kuja mpaka hapo hapo kwa uwanja kuja hapo.
Unatuma vijana, vijana wamekuja wamenipiga, wameniumiza, laptop yangu imepasuliwa.
Mimi wacha sikiza nikwambie, mimi nilikwambia wewe ni inzi kwangu.
Unajua kwanza mimi acha nikwambie kitu moja. Sawa, lakini hata mimi nikwambie kitu moja, laptop yangu naenda kutengeneza, inaenda sheria ama ukipenda ama kama upendi.
Niambie mbili.
Naenda kukuchukulia hatua, utalipia bila hospitali, laptop yangu utatengeneza, simu zangu zilipasua utatengeneza, utajua ujui wewe mzee. Utajua ujui leo.
Wewe unajua mlango ya polisi?
Sawa, sawa. Hakuna mtu mwenye kujua sheria, hakuna mtu mwenye kujua sheria.
My friend. Wacha nikwambie. Hao maaskari hata ukienda kwao hata watakwambia kwangu hawatakuja. Umesikia?
Oh, ni sawa.
Sasa sijui wewe utaenda wapi.
Ni sawa.
Unless utumie njia nyingine.
Ni sawa.
Na wewe nimekwambia tu hivi. Usikubali kuangamia bure. Umesikia?
Siwezi angamia, sitaangamia. Hata nikikufa, vitu zangu zitakuwa accomplished already. Nitakufa after justice imeshakuja kupatikana. Sawa mzee?
Sasa wewe unakufa juu ya nani?
Si unataka nini nikufe? Si unataka nikufe, unanitumia vijana sio? Si nikuje upigane na mimi, kuja unipige venye unataka kunipiga. Kuja unipige. Unanitumia vijana wa nini wewe mzee?
Sasa instead kusumbua sumbua kwa boma yangu, kusumbua askari wangu hapa kugonga gonga geti na nguvu, instead sasa mupigane na huyo, hebu kuja mpaka saa hii uniambie, ukuje sasa hivi uniambie ni nini unataka. Niko hapa.
Oh, unataka nikuje? Mimi nitakuja.
Basi kuja.
Sitakuogopa eh.
Kuja.
Sitakuogopa.
Kuja wewe kwa sababu umejiamini sana, wewe ni mwanaume, wewe kuja upatane na mimi.
Ni sawa. Ni sawa.
Maana nimefika.
Yaani ndani
Wacha vile ulikuwa unasumbua, wacha vile ulikuwa unasumbua askari wangu goigoi hii.
narudi kwako. Acha acha acha.
Sasa singemwacha amalize kuongea usikie.
Hii. Sasa hii goigoi inaongea nini?
Lakini Ezekiel anajua si vizuri kudharau mtu hivyo.
Inataka ikufie kwa mikono yangu.
Unajua kuita mtu goigoi na nini na nini si mzuri. At the end of the day, Ezekiel, God mwenye amekupatia hiyo pesa yenye unatukana tukana na watu anaweza kunyang'anya.
Sasa mimi nina shida na huyo kijana.
Si ndio mimi nauliza, mnaulizana nini exactly?
Sasa wewe ndio unafaa umuulize, maana hiyo siku akinitusi si umekuwa naye.
Ni sawa.
Wewe ulimuuliza ni nini unaulizana naye?
But pia wewe si ulimtusi, si mlitukanana?
But nani alianza? Hata ukienda kwa kesi unaulizwa nani alianza kushika mwingine nguvu. Wewe huwezi niambie unaweza kuja kwangu ukiwa na panga, nikose na mimi kutoka na panga. Lazima nijiprotect. Yaani wewe mimi nikuje nikwambie sasa wewe nikate kwa sababu umekuja na mimi nikichukua yangu niatia uniue, eh? Uniue kwa sababu mimi nataka kufuata utaratibu wa haki. Sasa mimi ni mpole. Sasa nitusi mimi ni nyamaze na ni mtoto mdogo.
Ah, hiyo no, sijakubali yenye amekutusi, lakini pia wewe si ndio ulikuwa umeanza haya maneno yote. Eh? Unamtishia, unamwambia hivi, unamwambia vile. For real, Ezekiel, tuongee tu kama wanaume wazima hapa. Kweli. Wewe unafikiri ukifanya hivyo unaona kama unafanya poa?
Sijafanya vibaya. Maana huyo kijana mimi sina haja na yeye. Huyo kijana mimi si bibi yangu. Huyo kijana si mke wangu mdogo. Si, hakuna kuna mahali. Sasa unajua hata sasa hivi mimi nashindwa huyu kijana aliingilia wapi. Na kama iti kitu anasema sijui ho Daniel alikuwa
Girlfriend wake.
girlfriend wake. Sasa huo unafikiria msichana anakuanga na boyfriend wangapi?
Mimi sijui ila huyu ni wako.
Na akiwa hakuna msichana unaweza mpata tu akona Boyfriend tu mmoja.
Unajua wako na mmoja. Si kila mtu ana cheat, Ezekiel. Unajua?
My friend, wacha nikwambie.
Yeah.
Wacha nikwambie. Sijui kama ni hizi enzi lakini sijui. Sijawahi jua hivyo. Najua msichana anakuwa na maboys wengi. Ijapokuwa ikifika ile wakati wa kuoleka anachagua mmoja. Sasa kama this time Daniela hakumchagua, yeye angalie kwingine.
Mlirudiana na Daniel?
Sasa imagine, wacha nikwambie.
Yeah.
Wacha nikwambie. Sasa hivi hata sasa hii nikimwambia ya kwamba mimi sasa wacha Daniela akuje kwako au niachane naye sasa, kama sasa hivi vile Daniela hajakuja na aenda akamchukue. Sasa yeye bado yeye ndiye atalia. Kwa sababu bado nitakuwa na Daniela tu na akiwa kwake. Sasa unaona nani atakuwa na hasara?
Mzee uko na kiburi.
Mimi ninakwambia.
Hii ni kiburi.
Sasa unajua huwezi force mtu kumuoa. Ukimforce maana anajua anaona hii kijana ni kama inamharibia jina. Wacha nikwambie, ndoa mingi leo hii kama hujawahi jua, hata mwanaume ukiwa na kiburi mingi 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 kwa ndoa kwa bibi yako tu hivi, eh? Anaweza kusalia kutoka nje na wewe hujui. Wewe ni kulea watoto tu, china tu kubwa ni kukuita tati.
Na wewe uko na kiburi kwa Rose.
Mimi sina kiburi.
Uko na kiburi kwa Rose.
Rose ndiye ana ujinga.
Ujinga gani shwali? Ujinga gani?
Nani alimfukuza kwa boma?
Wewe mbona ulimcheat?
Yeye anatoroka nyumba yake. Ni nini alikuwa amekosa?
Mbona ulimcheat? Sina nakuuliza wewe ulikosa nini kwa Rose ukienda kwa nani?
Yeah? Yeye hajanioa.
Kwa Daniela? Eh?
Mimi ndio nimemuoa. Hata ninaweza oa bibi hata watatu.
Hiyo si mbaya.
Kwani ananikanyagia?
Hiyo sio mbaya. Na iko allowed.
Unajua, sikiza nikwambie. Rose angekuwa anaishi kwa shida. Watoto wanaenda shule, anakula vizuri, ako na biashara, ako na gari. Sasa tena ni nini anatafuta? Hata nikiwa na mwingine hapa nimeoa, na yeye ataanzisha maisha yake.
Anatafuta bwana yake mwenye atapenda akiwa peke yake. Sio ukimwoa.
Sasa hivi amekuwa mama, atatafuta mume gani?
Si ni wewe tu, hakuna mwingine.
Yeah, atatafuta.
Unaona? Hatafuti saa hizi.
Ngoja. Unajua mimi nimenyenyekea kwake mpaka sasa hivi hata mimi naona ni kama ninachoka. Lakini sasa hii mwisho mwisho mimi ninapanga kwenda kwao. Unajua anafikiria sana mimi ni mtu amezunguka kuniweka mitandao nini. Aya, anafikiria ya kwamba sasa hata mimi siwezi fika Meru. Oh, eti sisi unajua ukienda huko Meru utawawa. Nani ataniua huko?
Mabradha zake.
Wacha nikwambie bana. Mimi ni mtu namwamini Mungu.
Unaamini Mungu Ezekiel?
Mimi hii vitu yote ya kuwa mimi hiyo si believe, hata siamini kwa maisha yangu mimi kabisa.
Unajua Ezekiel, acha nikwambie.
Siamini kabisa.
Ingelikuwa kama uliachana na Rose na ukatafuta mwanamke mwingine ambaye ako na nidhamu, heshima na pia ako mtiifu kama Rose, anavaa vizuri, anampendeza Mwenyezi Mungu pale, ningesema kweli wewe ni pastor ama ni kweli wewe ulikuwa umedecide kuamua kutafuta bibi wa pili. Lakini ule ni msichana mdogo, bado ako kwa ile early age, bado anajibamba, anajifurahisha na mavazi.
Nani amekwambia ni msichana mdogo?
Si okay. Wewe una ule msichana sasa unge
Na wewe ile kitu unafaa ujue, nataka kukusomesha kitu moja.
ndio nauliza ungempe. Hebu nisomeshe bwana.
Mapenzi hayana umri.
Hii ni kweli.
Mimi naweza kuwa na umri kidogo, na hata naweza kuwa na kitu kama 25 years, 30, na nioe mama hata kuna 50. Inategemea sisi tumependana namna gani.
Ni kweli.
Sasa kwa hivyo mapenzi hayana umri. Sasa yule ataniwekea makosa kwa sababu ya Daniela, basi yule ananikosoa tu bure. Mimi sina makosa, lakini saa hii ningefukuza nini Rose na nilete Daniela hapo sasa yenyewe kungeonekana ya kwamba mimi nanyanyasa familia yangu. Lakini sasa aliona vile Daniela amekuja na akamfanyia madharau. Na akamfanyia madharau.
Nani alifanyia mwingine madhara?
Yeye anaruka ruka, sijui anakimbia, hakuna mtu ame nini.
Rose. Sasa nikuulize Ezekiel, vile ulikuwa umeleta Rose, vile ulikuwa umeleta nani Daniela, ulikuwa una expect kama Rose enyewe ni binadamu mzuri tu akae pale? Kwani ulikuwa unafikiria ni ng'ombe vile unamuitanga surely? Unajua ng'ombe ndio unaita ng'ombe zingine na zingine zinakaa pamoja na hazigombani. Lakini sasa hule ni mtu bro.
Unajua mwanadamu alipoumbwa alipewa akili zaidi na ng'ombe. So vitu zingine anafikiria, anaona hii nikileta hii, nikiweka hii haitakuwa, nikiweka hii itakuwa. Sasa mahali naitia Rose ng'ombe ni ile ya kwamba yeye tu anaamua. Unajua ng'ombe ikiamua tu inaenda kuharibu mahindi, inaweza ingia kwa mahindi na ianze kuharibu. Inasahau ya kwamba hii ni chakula, na hii chakula hao watu ndio watakula wapate nguvu na mimi wanilishe. Sasa ng'ombe kwa sababu haina akili inaenda inaharibu mimea. Ikiharibu mimea, unaona? Sasa yeye ameenda amekimbia, Instead arekebishe mambo ya kwake, ameenda kusurura surura, ameniharibia jina. Mimi ni mtu mzuri bana, na mimi ni mtu namuogopa Mungu. Mimi ni mtu namuogopa Mungu. Yeah.
Wewe ni mtu unapenda Yesu.
Yes.
Ehe.
Hiyo mimi na wacha nikwambie, hata kama nilisimamishwa kanisani, mimi sijawacha huduma.
Na kama
Mimi ninahudumia watu wengi.
wapi?
Mimi ninahudumia watu wengi.
Nje.
Hata kama wale wananipigia simu wananijua ile huduma mimi nawapea.
Crusades ama? Bado sasa hivi unaombea watu?
Hiyo lazima nifanye.
Wewe?
Lazima nitie watu moyo. Kwa hii safari ya kwenda mbinguni, usifikirie ni kitu rahisi.
Okay.
Umesikia? Lazima tuprepare watu, tuambie Yesu anarudi. Waandae mioyo yao. Tusipoambia watu, kwani ni injili gani tunafukuza, tunahubiri? Usifikirie injili inahubiriwa kanisani pekee. Injili inahubiriwa hata kwa ma street. Sasa mimi huduma yangu itakufa. Unaona?
Kweli.
Bado mimi naelekeza watu kwa Mungu na nawaambia fuateni njia ya kwenda kwa Mungu ni hii. Hivyo tu.
Kweli Bwana Ezekiel, wewe ni kweli umeokoka. Na sasa Ezekiel, mimi kitu natamani sana, nimeona ukipiga simu uko na hasira. Si basi in case kama Amadi ita happen afike hapa, tafadhali. So mpatie hiyo huduma venye unaambia wale watu unawahubiria, umpatie hiyo huduma umhubirie pia yeye. Mwache kuvurugana, mwache kupigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Unajua kuna kitu moja unafaa ujue. Kufurugana si shida. Inaweza kuwa kufurugana na iwe ndio njia ya kuelekesha mtu. Nani amekwambia hata kiboko ni mbaya? Yesu aliwatandika wakiwa kwa hekalu. Aliwatandika.
Lakini walikuwa wamefanya makosa.
Ndio hiyo sasa yeye akifanya makosa na akiwatandika haikumaanisha ya kwamba vile amewatandika au watu wote amewahukumu. Bado yeye aliwachapa kwa upendo na akiwaelekesha ya kwamba hii ni nyumba ya baba yangu na lazima waiheshimu. So unajua vile aliwatandika na wakatoka, lazima waliheshimu hiyo nyumba. Wakiheshimu basi wamepata mwelekeo wa kufanya mambo yao. Yes.
Okay.
Yeah.
So wewe sasa utachapa Amadi ili kumuonesha mwelekeo.
Unajua, wacha nikwambie. Saa ingine kuna kitu watu hawajui. Unajua mnataka kuona watu kama sisi tukiokoka au kama watu kama sisi pastor tu kama tumeokoka, yani sisi ni yani tuko spiritual kila wakati. No. Hii wokovu inaendanisha na vitu mbili, spiritual na physical. Hizi ni vitu zinaendanisha pamoja. Umesikia? So kama zinaendanisha pamoja, lakini lazima ujue jinsi ya kusuluhisha, lakini ujue nini key ni spiritual, inakuguide jinsi unafanya vitu. Unaona?
Wewe unakuanga spiritual ama physical?
Sasa mimi ni spiritual.
Physical ndio hiyo vita mnavurugana hapa hivi.
Sasa wacha nikwambie, hata hiyo physical unaweza furugana, kwani unafikiria hata tukiwa mapastors, hata shida ikiwa kwa nyumba tu saa ingine hata unajua na mama kidogo na unamwambia bana, wewe siwache hii safari ya kwenda mbinguni tuvumiliane. Unafikiria kunanga shida kwa nyumba? Hata kwa nyumba unapata mtoto amefanya kosa na unampiga kiboko.
Mtoto iko allowed.
Ukimpiga kiboko, hiyo sio spiritual.
Mtoto iko allowed kwa sababu mtoto bado ana grow.
Yeah?
That's why ameitwa mtoto. Lakini mtu mkubwa amefika pale mahali huyo ni mtu mzima.
Mtu mkubwa hata sio kumpiga, ni kumgusa tu. Ukimpiga slap moja na uachana na yeye atakuwa amerekebika. Atakuwa amerekebika.
Sasa hivi na nikuulize, wewe kama tuseme vile umejiita mchungaji, ukiletewa kesi kwako na familia ya wawili ambao wamekosana, kama tuseme for example vile mara ya kwanza kabisa nikikutana na nyinyi mlikuwa mmetoka huduma, si ndio? Mlisema mnatoka huduma kuhudumia ama kuhubiria nini mshirika wenu, si mlisema hivyo? Sasa nikuulize, Bwana Ezekiel, ukiletewa kesi na familia wamepigana mume na mke, na si ati wamepigana, amempiga slap mbili mwanamume, amepiga mwanamke wake, labda mwanamke alimjibiza vibaya akampiga slap kama 3 4. Wewe kwa hiyo kesi una handling aje?
Unajua
Wakati wewe mwenyewe umesema mkikosana kosana pale na mwana
unajua pale nikienda kufanya kesi lazima naifanya ile kesi na hekima.
Siwezi ingia kwa ile nyumba maybe nipate ni mzee amekosea mke. Sasa nianze kuhukumu hapo mara moja niseme ya kwamba wewe umekosea mke wako. Ukiwa mtu uko na akili timamu, ukiwa mtu uko na akili timamu, lazima utachukua time. Ujue ya kwamba leo hii nikikosoa huyu mwanaume mbele ya mke wake, mke wake maisha yani mwake yote ataishi akijua ya kwamba bwana yake anamkosea. Sasa kutaka kuleta hao watu wote pamoja, mwenye amekosa na mwenye atakosa, utawakosoa wote. Ndio heshima iende kuwa ya kwamba hata kama huyu alikuwa amekosewa na huyu mwingine, sasa itakuwa equal. Kila mtu ataona, ah, kumbe hata mimi nilikuwa nimekosea huyu na mimi nilikuwa nimekosea. Lakini hiyo ni ile ya kwamba umeikata kihekima. Sasa mtu hataweka kwa mawazo yake ya kwamba huyu alinikosea. Itakuwa equal. Sasa utakosoa huyu tu bure na ndio utajua huyu anyewe hajakosa. Lakini utamwekea makosa tu kwa umbali ndio hao watu walete pamoja. Lakini mkisaa jana, ukipata nafasi ya kuongea na mtu mmoja, ndio unamwambia ukweli. Yule alikuwa amekosa, unamwambia yenyewe hapa ulikosea mke wako. Na hii hata vile tumefanya, hata vile tumekosoa bibi yako, tumemwekea makosa si yake, lakini wewe umemkosoa. Lakini sisi tumefanya hivyo kwa kuwaleta pamoja. So next time heshimu mke wako na muende njia. So mwanaume atajua yenyewe mimi nilikuwa nimekosea mke wangu.
Sasa nikuuliza, achana na kukosoa.
Hivyo ndio kesi inafanywa.
Mimi nimekuuliza tu makofi mbili ambazo bwana yake amepiga bibi yake. Eh? Na ukisikiza kweli ni kama bibi yake alimuinulia mwanamume wake sauti wakiongea pale, then akampiga slap akimrudisha. Unaona? Then ule mwanamke akakuja na hasira kwako kukutetesha. Atakuwa na makosa mwanamke ama mwanamume ndo atakuwa na makosa?
Unajua maisha ya sasa hivi, wacha nikwambie, maisha ya sasa hivi si maisha ile unaona watu wanakimbilia. Ukitaka kujua, mimi hata hii area penye ninakaa, mimi naishi na watu hivi. Siku ingine ukiona pale pale kuna hiyo kashimo, hiyo ni mchanga yangu imekuja ikachotwa usiku. Unaona hapo hapa penye hii mawe imewekelewa hapa, hiyo hapa mchanga yangu ilikuja ikachotwa na hao vijana nikaja nikawajua.
Yeah.
Unaona hata imechotwa chotwa pale kumewekelewa mawe imeenda chini. Sasa hao vijana nikakuja nikawajua. Enyewe kuwajua na kufuatilia historia ya hao vijana, nikapata life yao vile iko. Unaona? Mimi niliwaambia, maana nilikuwa nimewapeleka ndani. Ilibidi mimi mwenyewe niwatoe ndani na hawakurudisha mchanga wangu. After hapo kawatoa ndani, na unajua huko huwezi kosa kulipa kitu. Nikalipa kuwafikisha tu kwa njia, nikapatia kila mtu ngiri mbili mbili. Nikamwambia ile kitu mtafanya, mkiendelea kufanya hii kitu mnafanya, mtawawa. Ile kitu mtafanya ile ya muhimu kabisa, tafuta kazi yote, hata kama ni mjengo, ujitegemee, usitegemee vitu ya watu. So unaona hiyo ndio utu. Usianze kuhukumu mtu na hujajua hali yake ni gani. Kwanza jua huyu mtu amechukua hii kitu kwa sababu gani. Na nilipata ni vijana hawana kazi, wanalala njaa. Lazima watu kama hao tuwasukume. Na mimi saa hii hata ni marafiki wangu. Wakiwa na shida mimi nikiwa na kazi mimi nawaita. Wanakuja wananifanyia kazi na walipa. Na ni rafiki nao, mtu hawezi kugusa kitu yangu. Saa hii ni marafiki wangu sana. So lazima ujue kuishi na watu.
Ezekiel, vile umeongea, kulingana na vile umeongea, kusema ukweli, enyewe you are a good person. Na nimependa kama mtu alikuibia mchanga na ukamweka ndani na ukarudi ukaenda ukamtoa na ukarudi ukamwongezea 2,000. Kweli you are a good person. Lakini acha nikuulize, saizi unajua watoto wako wanakula nini wakati unapea watu wengine 2,000?
My friend, wacha sasa nikwambie. Kama kuna kitu sipendi ni hiyo sasa kunichimba chimba. Hapana, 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 hapana.
Si kukuchimba, nikuulize tu Ezekiel.
Mimi tulikuwa tunaongea na wewe lakini sasa naona unaingia kwa mambo.
Si ndio mimi nakuuliza.
Ngoja, no, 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 no.
Wewe
Unajua sasa wewe hiyo unanikosea.
okay, pole. Ni ile
Hapana, hapana. Huwezi niuliza hiyo kitu kama hiyo.
ni sawa.
Mimi sipendi kufanya hivyo.
Sawa, kaa chini basi.
Umesikia? Tulikuwa tunaongea na wewe vizuri.
Okay.
Lakini sasa unaanza kuleta watoto.
Sasa basi watoto ni wako.
Sasa unawaleta ndani aje? Hapo umekuja kunichimba au umekuja kufanya nini?
Umeshalipia watoto school fees?
My friend, hebu wacha nikwambie.
Ni swali tu, si kwa ubaya.
Wacha kufanya vitu kama hiyo nataka kufanya.
Ehe.
Sitaki uniulize hiyo swali tena.
Kwani ni mbaya?
Hiyo tutakosana na wewe.
Si ni watoto wako bro?
Bana. Wewe toeni hii kitu baba. Hiyo sasa hiyo tutakosana kabisa.
Sasa yaani hutaki kusikia watoto wako wakitajwa.
Tulikuwa tunaongea na wewe vizuri. Hapana, hapana, hapana.
Sina nakuuliza, hutaki kusikia watoto wako wakitajwa.
Wewe wachana na hiyo. Wachana na hiyo story.
Aya.
Kwa hivyo huko
Sasa hiyo ni kama kufuata mambo yangu ya ndani sana.
ni sawa basi, tukae chini basi.
Hapana, hiyo hujanifanyia vizuri.
Pole basi, nimekuomba msamaha.
Umesikia?
Although nilikuwa nataka tu kujua kama
Hiyo wachaneni naye. Hiyo nakwambia kama unataka kunigusa vibaya, hiyo usikuje hivyo. Usikuje laini yangu.
kuhusu watoto ndio mbaya.
Mimi ninakwambia vizuri. Mimi ninakwambia tutaweza wachana na hii story. Umesikia?
Sina ubaya.
Hiyo wachaneni, hiyo ni mambo yangu.
Okay. Okay.
Hiyo hakuna kitu mimi nimekuambia kuhusu familia yangu vile iko nini na whatever. No, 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 no.
Okay, wewe umeongelelea kusaidia watu.
Hiyo wachana naye.
Vile tu the other day ulikuwa na nani?
Nani amekuambia mimi nina shida? Hiyo ni mambo yangu, naendelea kuyatatua.
Sijakwambia uko na shida. Sijakwambia uko na shida.
Hiyo ni mambo yangu, naendelea kuyatatua.
Yeah, like,
Yeah, hiyo unaendelea kuyatatua. Hiyo sasa vile nayatatua, sio lazima nianze kukuambia vile ndani.
usipandwe na hasira basi. Si tunangoja Amadi, usipandwe na hasira basi. Tukae tuongoje Amadi. Ni sawa. Ni sawa, tafadhali. Bwana Ezekiel.
No, sitaki kuwasirishwa. Hiyo sipendi.
Asante. Asante kwa kunisikiza.
Hiyo kufika hapo, saa hii wacha akili yangu ikatulia.
Lakini mbona Ezekiel saa ingine mimi naona ni kama umerogwa. How comes?
Bana.
Ni swali tu.
Wacha bana. Sikiza bana.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Mimi usiniambie kana kwamba mimi nimerogwa.
Ni sawa.
Unaona mimi tunaongea na wewe hapa lakini wewe wacha nini bana na mimi.
Ni vile tu una behave. Kwa sababu okay, utazaje saidia mtu mwingine na hutaki kusaidia, hutaki kusikia mtoto wako akitajwa.
Hiyo si shida yako.
Si nikuuliza tu.
Kama umeniita hapa ni kama wewe mnashirikiana na huyo kijana.
Kijana mgani?
Hapana. Kwa hivyo hata yeye akikuja hapana.
Okay.
Wewe usiniambie mimi nimerogwa. Mimi nimerogwa wapi?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa bwana Ezekiel bwana.
Mimi nimerogwa wapi? Nakuuliza nimerogwa wapi? Nimerogwa wapi mimi?
Acha ujinga. Sasa ni nini sasa? Si nini tulikuongea tunaongea. Yaani ukisikia tu okay ni sawa.
Bana wacha fanya hivi. Wacha hii story iishie hapa.
Sawa. Ni sawa sawa basi.
Wacheni hiyo story iishie hapa.
Ni sawa sawa basi.
Wacha mimi niende zangu tu.
Ni sawa sawa. Lakini na sasa utangoja Amadi?
Wacha hiyo wacha nini naye. Sasa wewe akikuja utaniambia.
Eh?
Akikuja wewe utaniambia. Maana naona hapa tutakosana na wewe.
Ama Daniela kwa nyumba? Sawa sawa, ndio basi.
Bro, wacha nikwambie tusikosane tu bure.
Okay. Nimekuuliza tu swali siku.
Mimi ukiingia maneno yangu sana utajipata kwa shida.
Yenyewe sisi.
Wachana naye tu.
Sawa ni vile.
Mimi hapa niko hapa taratibu kidogo nijue hiyo kijana amenitia. Hiyo ndio lengo langu kubwa sana. Nijue shida yake ni nini. Anakuja kupishapisha kwangu hapa kila saa kila saa. Basi hiyo wachaneni naye. Wacha tungoje hiyo kijana. Yeye mahali atatokezea hiyo tutaongea tu.
Sawa sawa basi, mimi Ezekiel sikuwa na ubaya.
Haya.
Ila nilikuwa nataka kujua tu kama bibi yako alirudi, Daniela.
Hiyo wachaneni naye. Hiyo wachaneni naye. Hiyo hata kwa sasa hivi hatutaongelea.
Kwa nini?
Hiyo hatutaongelea kwa sasa.
Si ni mke wako bro? Ha? Labda ni vizuri ungetuambia tu venye mnaendelea.
Fanyeni hivi. Hayo yananihusu mimi. Na sasa hivi hata sitaki kuyaongelea mahali popote. Umesikia? Unafikiria sijui historia yako? Umenitafuta siku ngapi? Kutoka muwe huko Kisii, oh mnanipigia simu. Oh, mambo sijui ya ndugu yangu nini.
Kwanza
Mlikuwa mnafikiria mimi ni mjinga, sasa eti mimi mnaningoja nakuja na chopa.
si
Mimi sikuwa mjinga na mimi nilikuwa nawapima akili. Na kutoka hiyo siku mimi ninajua unanitafuta kwa umbali lakini unipati.
sana
Umenipigia simu mara ngapi sichukui?
nani amekwambia sijakutafuta leo?
Basi
Wewe ndio umenitafuta leo.
wachana na kutoka hiyo wakati
Lakini mimi nimekutafuta tena.
mimi na ndio umeona mimi nimechukua muda wangu kunyamaza na sijaongea kitu yoyote. Na hiyo story ingine sitaki kuongelea kwa sasa hivi. Hiyo mimi nataka kujua huyu kijana ananitafutia nini. Hivyo tu.
Hivyo tu. Sawa sawa basi, tutahave basi kaa chini tu basi tungoje huyo. Hata kama tutangoja tuko tumenyamaza basi kaa chini tumngoje.
Hiyo wachaneni naye. Hiyo wachaneni naye.
Ama ukienda kwa nyumba tutakupigia ukuje.
Wewe mtanipigia. Akifika mtaniarati.
Utakuja?
Hiyo itakuwa sawa. Siko mbali, si niko hapo kwa nyumba tu.
Ama juu masaa imesonga ni tuende kwa kansela.
Kama atapatikana it's okay. Kama yeye atapatikana hapo it's okay.
Utakuja kwa kansela?
Kama atapatikana, hata nilikuwa napanga kwenda huko. Nina maneno yangu na yeye ya siri. So nyinyi ile masaa mtakuja hata mtanipata huko.
Lakini ungetuibia tu hii siri basi kwa sababu umesema unataka kwenda Meru kwa mke wako ambaye ni Rose. Na nowadays naona unataka tena Rose arudi kwako. Umepangaje mpango yako na Daniela?
Sasa fanyeni hivi. Kwa sababu kuna vitu nataka kudrop mahali, wewe fanya hivi. Maana narudi huko nakuja kupatana na pastor. Hata huko kwake ndio nilikuwa naenda. Kama mtakuwa huko tutapatana. Kama mtakuwa huko basi mimi nina maneno.
Nasikia siku hizi mmekuwa mabishi sana na pasta.
Unajua, wacha nikwambie. Mimi ukiniona hivi ni mtu niko na akili timamu. Ukiona yule mchungaji Mtu akili yake iko sharp. Na mnaweza saidiana idea mzuri vizuri sana. Na kuku advice yeye ni mtu mzuri. Unaona? That is why wakati wote umeona mimi nimetulia, sijaongelea mtu yote vibaya, nimetulia tulia tu. Ni kijana alinichokora juzi. Hata sijui alikuwa ananichokora aje. Nilikuwa nimenyamaza kabisa.
Alikuchokora ama wewe ndio ulimchokora, Pastor Ezekiel?
Bana, yeye
Wewe ndio ulimchokora. Kwa sababu mimi nilikuwa naye jana ameumia mpaka huku hivi. Hata laptop yake
na bado. Na unawacha nikwambie na bado.
Sasa kama sasa hivi yenyewe
Asipoachana na mimi atatii. Asipoachana na mimi atatii. Mimi nakwambia ukweli.
Sawa sawa basi Ezekiel, haina shida.
So wewe kama mtakuja hiyo kwa kansora hiyo, mimi nakuahidi tutaongea, tutaongelea huko, tutaongea ile ile maswali utataka, nitakuwa available. Yeah. Kama utapata nafasi hiyo hiyo nimewakaribisha tu. Kama utapata nafasi nimewakaribisha. Na kama mtapata nafasi kama huyo sasa hii sitapigia huyo kijana. Kama wewe utaweza kumpata, si unaona ameogopa? Hapa ningemfunja.
Sasa unavunjia nini?
Wacha nikwambie si unaona ameogopa?
Hata mimi na prefer, hata na prefer mkutane naye kwa pastor kama ako sawa.
Hapa hata kuja. Hapa hata kuja.
Juu hapo hautamuguza.
Hata kuja.
Lakini ni sawa sawa basi Ezekiel.
Hapa hata kuja.
Asante kwa kukuja.
So asante. Wacha tuonane na Mungu awalinde.
Mungu atubariki.
Asante. Mkipata nafasi mimi nitakuwa kwa
Lakini Daniel amerudi.
Wachaneni, na nimekuambia tu vizuri.
Nilikuwa sawa.
Wachaneni na mimi. Hiyo story wacheni.
Nilikuwa nakuuliza tu kama Daniel amerudi home. Hey, huyu mzee bwana. Bella. Yenyewe saa ingine unajua anafanyanga vibaya. Si ati alete vita. Kutoka aliye juu yake hajatuambia anything kumuhusu. But anyway, Sijui siku hizi haongei kumuhusu. So thank you guys for everything. We appreciate a lot. Thank you. May you be blessed wherever you are. One Kenya. One love. Rada.